Ngoma Ngumu sehemu ya 7. Ngoma Ngumu ni maandishi yake Bahati Mwamba. Wasiliana naye kupitia 0758 5736 60. Aliyepewa dhamana ya kuwekea sauti maandishi haya ni mimi Fadhil Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743 21 75 23. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, yani Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Tulipoishia ni pale ambapo Sajini Nyau alipigiwa simu na kuitwa na mtu hotelini. Baada ya kufika pale, Sajini Nyau alionyeshwa picha ambayo alitazama. Alipoulizwa kama anamfahamu huyu mtu, majibu ya Sajini Nyau yalikuwa kama yalivyokuwepo. Miguu ya kuku alimuona Sajini Nyau getini kwa Mensa Munga. Do, basi huyu jamaa karudi tena hapa Nairobi, na wakati huu ana jina jipya, anajiita Zoki Gadu. Nimejaribu kufunua taarifa zake lakini hakuna hata taarifa inamhusu. Nimejaribu kupigia simu watu kadhaa huko Tanzania nao wamesha kuniambia huyu mtu hana rekodi yote zaidi ya ile utambulisho wa mpiga kura na hati za kusafiria. Zaidi sana anamiliki yadi kubwa ya magari na pikipiki ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mwenyeji alisema huku akijibweteka kitandani. Sasa wewe hiyo picha umepata wapi? Sajini aliuliza huku akimtazama mwenyeji wake. Nilimpiga kiujanja sana wakati nilipokutana naye saa chache zilizopita. Ulikutana naye? Ikawaje sasa? Sajini Nyau aliuliza huku akiwa ameanza kujenga hisia za wivu. This time you are his target. What? Sajini aliropoka kwa sauti na asiamini alichokisikia. Hakutegemea kusikia yeye ni miongoni mwa windo la miguu ya kuku. Mwili uliingiwa na ubaridi na akili ikisimama kufanya kazi kwa sekunde kadhaa. Susa, una hakika na unachokisema? Uhakika ninao, na amenipa kazi ya kukufuatilia. Kaahidi kunilipa pesa nyingi sana endapo nikifanikiwa kunasa nyendo zako zote. Susa alimfafanulia. Kakwambia ananiwinda kwa sababu gani? Hajasema, ila kaniambia nikifanikiwa kukuingiza mtegoni atanielekeza cha kufanya juu yako. Sajini aliguna huku akizunguka ndani ya chumba bila kujua kilichomzungusha. Sasa hapo unahisi utajiri upo wapi? Hatimaye alisimama na kumuuliza Susa. Ninahisi kuna jambo kubwa anataka kulifanya, hivyo ameona ni bora ajue mizunguko yako, usimharibie mambo yake. Sasa hilo analopanga ndilo linalohitaji litengizie pesa kutoka kwake au aliyemtuma. Lakini mbona kuna maafisa wengi sana tena wenye vyeo vikubwa, why me? Waarabu wa Pemba mwajuana kwa vilemba. Anajua kazi zako nyeusi, hivyo anaweza kuwa ana hofu utamharibia mipango yake. Sajini hakuongeza neno. Badala yake aliishia kumkodolea macho Susa ambaye alikuwa amekaa kitandani akichati na simu. Benki ya Umoja. Sajini aliongea taratibu kama vile hakuhitaji mwingine asikie. Benki? Kuna nini huko benki? Susa aliuliza maswali mfululizo huku akinyanyuka kitandani. Leo kuna tukio limefanyika benki na hakuna ambaye alijua lilitokeaje, na aliyefanya ni huyo huyo jamaa. Tukio gani? Jamaa alipoingiza kadi yake ya benki, mfumo wa pesa ukaharibika na kuanza kumwaga pesa bila mpangilio. Kadi yake ilipokaguliwa ilikutwa na kiasi kikubwa cha pesa, jambo ambalo limewafanya polisi waanze kupuuzia uchunguzi kwa kuwa hakuna dalili za wizi kwa mtu huyo. Akaunti yake inasoma zaidi ya milioni 500 za Kenya. Sasa huyu atawezaje kuiba kwenye ATM? Kwa hiyo na wewe uliamini hawezi kuiba? Sio rahisi kihivyo. Kwanza nilipomwona tu roho yangu ikashindwa kutulia pale pale, nilifanikiwa kujua anapoishi. Ni karibu na hapo benki. Hilo haliwezi kuwa jambo la bahati mbaya, ni lazima kutakuwa kuna kitu anakipanga. Haya, hebu nipe muda nijue anachopanga, kisha nitakujuza na sisi tupa. No, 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 no.
Siwezi kuondoka hapa bila kujua anachopanga. Hebu mpigie simu. Sajini alimwambia Susa, na bila kuchelewa simu ikawa hewani na aliweka kwenye sauti kubwa. Yes, Susa. Miguu ya kuku alitikia punde tu alipopokea simu. Kazi ya kwanza nimeshaifanya, tayari nina namba zake na tumekubaliana kukutana baada ya kidogo. Good. Umefanya kazi nzuri sana. Endelea hadi nitakapokupa maelezo mengine. Sawa, lakini si vibaya ukanishirikisha sasa ili nijue najiweka vipi kwake. Vyovyote utakavyojiweka kwangu ni hatua, kikubwa kwa makini, watch your step. Okay. Susa alijibu kinyonge na kukata simu, kisha alimgeukia Sajini Nyao. Nadhani umesikia. Sasa jiandae muda wote, tutajua kinachoendelea. Lakini bado najiuliza, kwa nini mimi niwe ndio windo lake? Na baada ya hapo atanifanya nini? Kwa makini siku hizi chache, nitakujuza kila kitu tunachopanga na huyo bwege. Akiwa mzigo sana, tunamchapa za uso, tumtupe msitu wa Kibera awe chakula cha fisi. Susa alisema huku akichukua mkoba wake na kuweka begani kwa nia ya kuondoka. Hebu nipe kwanza dawa ya kichwa, kisha niingie kumwinda huyu jamaa. Lazima nijue anakutana na nani na wapanga nini juu ya nini. Sajini alisema huku akimshika mkono mwenyeji wake. Usahau tu. Haya, nifanye utakavyo mpenzi. Susa alisema huku akiachia mkoba wake uende chini bila kizuizi, na taratibu aliinua mikono yake na kuiweka juu ya mabega ya Sajini Nyao ambaye alimpokea kwa bashasha, huku akili yake ikiwaza jambo moja tu, ngono. Wakati wao wakiwa wanaingia kwenye ulimwengu wa wazinifu, Miguu ya Kuku alikuwa anashuka kwenye gari na kurejea ndani ya hoteli. Kuna pahali alikuwa anataka kwenda kwa kutumia gari aliloachiwa na Susa, lakini alisita kulitumia baada ya kuongea na Susa. Aliingiwa na mashaka na maongezi aliongea. Kuna kitu alihisi hakiko sawa. Kwanza ni namna ambavyo Susa alitumia muda mfupi kukutana na Nyao, lakini cha kushangaza zaidi ni namna ambavyo alifanikiwa kuaminiwa na huyo jamaa. Yaani mtu akutongoze dakika moja na dakika inayofuata ukubali, aliwaza wakati akisukuma mlango wa chumba chake na kuingia. Hata kama kuna wanaume malaya, haiwezi kuwa haraka hivyo. Yaani uone mtu dakika moja na dakika inayofuata mtongoze, mpe namba zako. Haingii akilini kirahisi namna hiyo. Alizidi kuwaza, lakini mashaka yake yalithibitishwa na jambo moja. Wakati alipokuwa akiongea, alikuwa anasikia mwangu ya sauti yake alipokuwa akiongea. Hiyo ilimaanisha aliwekwa kwenye sauti kubwa, na kama ndivyo hivyo, ilimaanisha kulikuwa na mtu mwingine pembeni ambaye alikuwa anasikia maongezi yao. Ni nani mtu huyo? Hakuwa na jibu. Huyu binti kacheza karata mbaya sana kwangu, alijisemea huku akitabasamu na kuutupa funguo kitandani. Kisha alifunga mlango na kutoka nje, ambapo alitembea kuelekea sehemu ambayo angelipata usafiri wa haraka. Mbele kulikuwa na pikipiki mbili, ambapo aliita moja na kupanda na kuomba kupelekwa mtaa wa pili. Walikubaliana bei, kisha safari ikaanza. Dakika chache walifika sehemu fulani ambayo aliona inafaa kuachwa. Alishuka na kumlipa dereva pikipiki na kisha alianza kutembea kwa miguu akiwa na lengo la kumpoteza yule dereva ili asijue alipokuwa akielekea, endapo kama kungelitokea mtu wa kuuliza kuhusu safari yake hiyo. Alipohakikisha dereva ameondoka, naye alichepuka kwenye chochoro fulani na kufuata kwa hatua ndefu ndefu hadi macho yake yalipoweza kuona bango lililokuwa limeandikwa Tujibambe Bar. Aliangaza huko na huko hadi alipofanikiwa kuona sehemu iliyokuwa imeegeshwa magari ya wateja wa baa ile maarufu. Macho yake yalikuwa makini kutizama vibati vya magari. Alifanya hivyo kwa kila gari aliloliona lipo hapo hadi alipofanikiwa kuona namba za gari alilokuwa analitafuta. Alipiga hatua na kuenda kuingia ndani yake, ambapo alikuta funguo zake zipo sehemu husika. Aliwasha lile gari na kuondoka bila kuulizwa na mlinzi ambaye alikuwa maeneo yale. Kulikuwa na gari la mmoja marafiki zake ambao alikuwa Nairobi. Alikuwa ameliomba baada ya kushindwa kuamini kulitumia gari la Susa, ambaye hadi wakati huo alikuwa ameshindwa kumwamini tena. Wanawake wajinga sana, alijisemea huku akiingiza gari kwenye barabara kuu na kumbukumbu mbaya zikipita kichwani mwake, kumbukumbu ambazo zilitokana na madhira ya wanawake juu yake, kiasi kilichomfanya kutokumwamini mwanamke yote duniani.
Ijapokuwa kuna wakati alikuwa anatumia kufanikisha mambo yake, lakini hata kuwatumia huko ni sababu aliamini ni kutokuwa waaminifu kwa watu aliowatuma kwao. Kifupi, aliamini mwanamke si lolote mbele ya neno la mwanaume, hasa mwanaume mwenye pesa. Mwanamke si lolote mbele ya pesa na si lolote mbele ya sauti ya mwanaume, alijisemea huku akisindikiza na sonyo refu ambalo hakujua kama angeweza kulitoa kwa kuwa lilikuwa ni sonyo la kunyali. Lakini kwa sababu ya chuki zake alijikuta akiweza kulitoa kwa usahihi kabisa. Miguu ya Kuku aliendesha gari hadi alipofika karibu na benki ya Umoja. Alisimamisha gari kwa mbali kidogo, sehemu ambayo aliweza kuona upande wa mbele ya benki ile. Alisimama bila kuzima gari lake, kisha alikaa vyema kumtizama kila aliingia na kutoka ndani ya benki ile. Alikaa kwenye gari zaidi ya saa 2 na wakati wote huo hakuwa amebandua macho yake upande wa benki. Kukaa kwake pale kulimfanikishia mambo mawili makubwa. Kwanza, alifanikiwa kuliona gari la kampuni ya Jatu, ambapo kwa haraka haraka alipolitafuta mtandaoni aligundua ni kampuni ya usalama wa vifaa vya kielektronic na mfumo wa kompyuta. Lakini jambo la pili, alifanikiwa kuona aina ya gari ambalo kaimu meneja alilitumia. Alitambua gari hilo kwa kuwa alimuona zaidi ya mara mbili akilipanda na kuondoka, kisha kurejea baada ya muda mfupi, na mara ya mwisho alifanikiwa kumuona akirejea akiwa ameongozana na lile gari la kampuni ya Jatu, ambapo lilishusha watu watatu waliongozana na meneja Mensa Munga kuelekea ndani ya benki. Kwake huo ulikuwa ni ushindi wa awali kabisa. Kile kilichokuwa kimempelekea hatimaye kimewadia. Macho yake akiwa makini kutizama mbele, aliondoa gari pale alipokuwa na kuingia barabarani, huku macho yake akiwa makini kabisa kutizama gari lililokuwa mbele yake. Lilikuwa ni gari la kaimu meneja Mensa Munga. Aliendesha gari kwa makini ili dereva wa gari ya meneja asigundue kama anafuatiliwa kwa nyuma, lakini hata yeye alikuwa akiendesha kwa makini ili asije kuingia kwenye mtego wa maafisa usalama ambao pengine walikuwa wanafuatilia nyendo zake. Safari ilichukua zaidi ya dakika 15 hadi walipofika mitaa Riverside, mitaa ambayo ilikuwa imezingirwa na ukimya mkubwa, huku nyumba za wenyeji zikiwa zimezungukwa na kuta za mageti mazito yasiyotoa nafasi ya watu wengine kujua kinachoendelea ndani ya nyumba zao. Gari ya Mensa Munga ambaye alikuwa ni meneja benki ya Umoja liliingia kwenye moja nyumba ambayo ilikuwa imezungukwa na miti mingi, huku kuta mrefu ukiwa umemeza mwonekano wa nyumba yake. Geti lilifunguliwa na mlinzi mwenye bunduki alitokeza. Alitazama ndani ya gari kisha aliruhusu gari kuingia, na yeye akafunga geti na kufanya iwe siri kuona kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Miguu ya Kuku aliyaona yote akiwa anatembeza gari kwa mwendo taratibu kwenye barabara ya pweke isiyo na heka heka nyingi. Alipitiliza kama vile hakuwa ana shida na maeneo hayo. Aliongeza mwendo kidogo, na alipofika mbali kutoka alipokuwa nyumba Mensa, aliamua kugeuza na kurudi alipotokea. Wakati gari yake ikikaribia kufika usawa nyumba kaimu meneja ambayo ilikuwa pembezoni mwa barabara, aliweza kuona gari dogo likienda kusimama getini, na mtu aliyekuwa upande wa dereva alishuka na kwenda getini. Kilichomvutia kwa mtu yule ni kuwa alikuwa akimfahamu na uwepo wake pale ilikuwa ni ishara kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Je, miguu ya Kuku ameweza kumwona nani akiingia kwa kaimu meneja Mensa Munga? Je, ni Susa? Ni meneja mwenyewe? Ni Sajini Nyau? Au ni nani? Kwa nini nyumba hiyo ina uzio mkubwa? Usikose sehemu ya 8.